Mkuu wa wilaya ya Bahi Bi Rebecca Sanga amewataka vijana wote wanaosomea sekta ukarimu na watoa huduma ya ukarimu kwa ujumla mkoani Dodoma kuhakikisha kuwa wanakuwa waaminifu nyakati zote wawapo katika majukumu yao, kwani uaminifu siku zote unalipa. Bi Rebecca ameyasema hayo Novemba 29 mwaka 2024 jijini Dodoma katika kongamano la wadau wa sekta ya ukarimu na utalii lililofanyika katika chuo cha ufundi stadi VETA Dodoma.
Tutumie sana fursa hii ya serikali ambayo imeweza kujenga vyuo vya VETA na tunaweza kupata ujuzi ambao unakuhakikishia ajira moja kwa moja. Unaweza kuajiriwa au unaweza kujiajiri. Nitoe pongezi za dhati kwa wakufunzi wetu na watumishi wa VETA kwa kuweza kuandaa vijana hao ambao at the end wana uwezo wa kupata ajira au kujiajiri. Pia napenda kuwashukuru waandaaji wa kongamano hili, hasa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA kwa kuitisha kongamano hili muhimu linalolenga kuboresha tasnia ya ukarimu hapa mkoani Dodoma. Ndugu zangu, kama tunajua Dodoma ni makao makuu ya nchi. Mwenyezi Mungu kila mtu anambariki kitu chake. Tumebarikiwa kuwa makao makuu ya nchi. Serikali imefanya kwa wakati wake. Tunajua kabisa serikali imeweza kutuletea watumishi wa kutosha. Ukileta watumishi wa kutosha, bila shaka wafanyabiashara wa kutosha kama mnavyoona wameweza kuja. Wafanyabiashara wa kutosha wameweza kuja, ina maana hawa ni watu, ni customer wetu katika tasnia yetu. Lakini serikali imeweza kuboresha miundombinu mbalimbali. Kama tunavyoona, tuna SGR inaturahisishia kuleta customers ambao tunakwenda kuwahudumia. Hivyo niombe sana, kama serikali imefanya kwa wakati wake, naomba na sisi tukafanye kwa wakati wetu kulingana na ujuzi wetu. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali ya mkoa wa Dodoma, ningependa kuwakaribisha nyote katika kongamano hili. Dodoma kama kitovu cha shughuli za serikali na mji mkuu wa nchi yetu inakuwa kwa kasi kubwa sana kiuchumi na kijamii. Ukuaji huu unaibua fursa nyingi kama ambavyo nimekwisha kuelezea. Lakini kama tunavyoona sasa, tasnia yetu ya ukarimu inajumuisha hoteli, nyumba za kulala wageni, waoka mikate, waandaaji wa sherehe na sekta nyingine zinazohusiana na hayo. Nilikuwa namsikia huyo shabiki wa Simba, jamani, kipofu akiona mwezi. Lakini amesema point. Amesema smile inakuongezea kitu fulani. Kwa serikali hii imeweka usalama wa kutosha. Kama usalama upo, tunashindwa nini kuhakikisha tunatanua biashara zetu? Tunazifanya kwa muda wote. Huduma zote tuzipatikane kwa muda wote kwa sababu usalama upo. Kwa hiyo niwasihi sana jamani, nategemea Dodoma ishamiri sana. Mabibi na mabwana, sekta ya ukarimu ni nguzo muhimu katika maeneo ya mkoa. Sekta hii sio tu kwamba inachangia pato letu la mkoa, bali pia inatoa ajira kwa vijana wetu. Hata hivyo, sekta hii inakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa na pamoja na uhaba wa wataalamu waliobobea na mahitaji ya mafunzo ya kisasa ili kukidhi mahitaji ya soko la sasa. Hii ndio sababu kikao chetu cha leo ni muhimu sana sana, kwani kinatupa fursa ya kujadili changamoto hizi na kuja na mikakati madhubuti ya kuimarisha sekta hii. Ni jambo la kufurahisha kuona wadau mbalimbali wa tasnia ya ukarimu wakishiriki kikao hiki. Uwepo wenu unaonyesha dhamira ya pamoja ya kuhakikisha tunaboresha viwango vya huduma na kukuza ubunifu katika sekta hii. Ningependa kuwapongeza viongozi wa vyama vya wadau kwa kujitoa kwenu katika kuleta maendeleo kwenye sekta mnazoziongoza. Mabibi na mabwana, katika kongamano hili la leo nategemea kuona majadiliano ya kina kuhusu changamoto na fursa zinazopatikana katika tasnia ya ukarimu hapa Dodoma. Napendelea kuona mapendekezo ya kiutendaji kutoka kwa washiriki kuhusu njia bora za kushirikiana kati ya VETA na wadau wa sekta hii. Mipango ya mafunzo ya vitendo ambayo itatoa maarifa na ujuzi kwa vijana wetu ili waweze kuchangia kikamilifu katika ukuaji wa tasnia hii. VETA kama taasisi ya serikali yenye jukumu la kutoa mafunzo ya ufundi stadi ina nafasi kubwa katika kuhakikisha tunapata wataalamu wenye ujuzi wa kisasa. Ninaamini kwamba kupitia kikao hiki VETA itapata maoni muhimu kutoka kwa wadau ambao yatasaidia kuboresha mitaala na programu za mafunzo ili kukidhi mahitaji ya soko.
Tuwe na kitu kinaitwa atamizi. Atamizi tutachukua vijana wanaomaliza hawa, lakini na vijana ambao wanafanya kazi na vijana ambao wako raiani kuwafundisha sisi. Tutahakikisha tunachukua grupu la watu mwakani tunapoanza Januari, tunachukua watu 200, 300, 100 kwa ajili sisi wanapata elimu hii ya ukarimu hapa VETA Dodoma. Wakishapata elimu hii sasa mtu anayohitaji, kwa sababu watakuwa sasa ni kama incubation, kama kuku anavyo nanio vifaranga vyake. Tunawapeleka 30 Morena, 20 wapi. Sasa mkuu wa chuo itakuwa ndo kazi yake kuhakikisha kwamba hawa ambao tunawalea wana mafunzo sahihi, ni ajira tosha. Lakini mtu yoyote anayehitaji, hivi ni mtu anatoka labda Singida, Manyara, wapi, anahitaji vijana wa kazi hiyo, anakuja VETA Dodoma. Tutakuwa na grupu ambalo litanolewa vizuri, lakini liko tayari sasa kwa kazi. Sasa ninaombeni wadau, leo msifanye ajizi na msikimbie sehemu ya aina yoyote. Tukae, chakula kipo, mtakula, lakini tujenge biashara zenu. Malalamiko yale mimi kama mkurugenzi wa kanda sipendi tena kuyasikia na kuonyesha VETA hatufanyi kazi. Umeshafanya upande wenu, mlishirikishwa kujenga mitaala, kutengeneza mitaala. Sasa tunaoshirikisha katika sasa ulaji, utekelezaji, muingie ndani kabisa. Tunahitaji sasa mdau yoyote anakuja anasema, anaandika barua, au wale viongozi. Leo anatoka manager wa Dodoma Hotel, leo anakuja kuongea na vijana, anawafundisha darasani. Unajua hao vijana hawa wameshawazoea walimu wao, lakini anapotoka mtu wa uwanja mwingine wanamsikiliza kwa umakini wa hali ya juu sana. Sasa tutakuwa ni ile daraja kwanza kualika kuja kutufundisha, lakini na sisi kuja huko kufundisha wafanyakazi wenu na wale ambao wako incubation hapa, kuwapa na kuwapima kwamba je, watu hawa wameiva au hapana, je tuwaachie au hapana. Tunahitaji VETA Dodoma muitumie vizuri, na vijana wanaotoka hapa basi afanye kazi popote pale, iwe Tanzania iwe Kenya, lakini kwa kushirikiana na nyinyi. Mheshimiwa mgeni rasmi, nisikuchoshe sana kwa sababu kikao hiki mimi lengo kubwa hasa ni kuwasikiliza wadau hawa watupe, na naombeni mnaokuja hapa kutueleza, msione haya kutusema. Semeni hapa, mkurugenzi mkuu hapa, huyu ndio mwisho kwa sisi watendaji. Yeye anajibu kivyake huko, lakini sote tulioko hapa yeye ndio final. Sasa ongeeni chochote mnachokiona VETA tunatakiwa kufanya, makosa tunayoyafanya, ili kwa ajili ya kujenga, tutoke siku ya leo hii upya kwenye swala zima la ukarimu. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Lazima tuwe na ushirikiano sasa kati ya mdau na chuo cha VETA Dodoma. Sasa ushirikiano huu utakuweje? Hapa mkuu wa chuo amesema anaomba vijana wetu wapokee, lakini baada ya kikao hiki hatutaomba kuwapokea. Wewe mwenyewe mdau utakuwa unafika kila siku, tunahitaji vijana 10, 15, na ndio lengo la kikao hiki. Tukaona sasa kama ni hivi basi tukae wote kwa pamoja, tutatue changamoto na tuzipatie matatizo siku ya leo tarehe 29. Nitumie fursa hii wadau wote, itumieni nafasi hii. Tukimaliza hapa tusinyosheane kidole, kwa sababu nikifika kule na mimi huwa napata kidogo. Nikifika nikipata juisi yangu kule nikakuta mtumishi ambaye hana nidhamu, takuuliza.
Kwa sababu kikao hiki lengo kubwa tunataka tutatue changamoto zote zinazokabili sekta hii kwa ushirikiano kati ya nyinyi wadau wa uzalishaji na sisi tunaotoa mafunzo haya ya ufundi stadi upande huu ukarimu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tutaenda zaidi siku ya leo. Watu wadau hawa tutawakaribisha watu kila sekta watupe ni nini wanachokifahamu, nini uzoefu wao katika kuendesha biashara zao siku ya leo. Baada ya hapo watakaa vigurupu vyao, kama ni mahoteli watakaa wote kwa pamoja, watu wanaoshughulika na vinywaji baa watakaa kwa pamoja, watu wanaoshughulika na masuala ya kati watakaa pamoja, mamalisha na babalisha watakaa kwa pamoja. Baada ya zile presentation zao, wakishamaliza tutapeana nusu saa au saa moja, tutazikusanya. Tukimaliza hapa, nadhani mwisho tutakuwa sasa na timu ambayo itawakilishwa na wadau hao, watachaguana wao.
Sisi VETA sasa hivi tuna jumla ya vyuo 80 ambavyo vinatoa mafunzo ya ufundi stadi hapa nchini, na katika utoaji wa mafunzo hayo tuko katika mikoa yote ambayo 26, na sasa hivi katika mikoa hiyo yote 26 ujenzi unaendelea wa vyuo vingine 65 ambavyo vinajumuisha wilaya 64 pamoja na chuo kimoja cha mkoa wa Songwe ambao ni mkoa mpya. Na matumaini yetu ni kwamba ifikapo mwaka 2025 VETA tutakuwa na jumla ya vyuo 145 nchini ambavyo ndani yake tutakuwa na vyuo katika mikoa yote na wilaya zote nchini. Na hili sisi VETA tunasema tumelitekeleza, lakini pia linaendelea kutekelezwa kutokana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kuwa na maono na kutoa maelekezo kutaka kwamba kila Mtanzania awe ana ujuzi wa kuweza kutekeleza shughuli mbalimbali ambazo mwisho wa siku zinakuwa zina uwezo wa kumuingizia kipato, lakini pia aweze pia kujishughulisha na kuliingizia taifa kipato. Kwa tupo kwa sasa hivi katika hatua hizo na tunaendelea, lakini katika utekelezaji huo pia tunahakikisha kwamba wananchi tunawapatia mafunzo ya ufundi stadi, na sasa hivi uwezo wetu wa kuweza kuchukua wanafunzi au kuwadahili tumefikia idadi ya 83,000 kwa mwaka tunawachukua na kuweza kupata mafunzo katika vyuo vya VETA, na mwisho wa siku wanaweza kuingia sasa kwenye soko la ajira. Na katika kufanya hivyo, karibuni hapa tunasemaga kuna kitu kinaitwa kutizama kule kwenye soko wale graduate jinsi walivyo graduate na kuingia kwenye soko. Sasa hivi inaonekana asilimia 67.7 ya wale wanao graduate kwenye mafunzo ya ufundi stadi wakifika basi kule kwenye soko la ajira wanapata ajira, aidha wanajiajiri au wanaajiriwa katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa Mheshimiwa Rais kuzidi kuweka msisitizo katika hilo eneo na kuhakikisha kwamba wananchi wa Kitanzania wanakuja kupata ujuzi utakaowasaidia katika maeneo mbalimbali. Lakini nipende kusema kuwa utoaji wa mafunzo ya ufundi stadi kama VETA tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tunaandaa mitaala yote ya mafunzo ya ufundi stadi ambayo inatumika katika vyuo vyote hapa nchini. Uandaji wa mitaala ni jambo ambalo ni shirikishi, linaloshirikisha wadau, lakini mwisho wa siku linapita kwenye ngazi mbalimbali ili ziweze pia kuidhinishwa. Sasa moja ya kipengele ni kwamba kuweza kushirikiana na wadau katika kufanya hilo jukumu. Na sasa hivi tumeona pia wadau kuacha tu katika uandaaji, tunahitaji pia kushirikiana nao wakati wa kutoa mafunzo. Na jambo hili ni jambo muhimu sana katika maeneo yote au duniani. Unapotaka kutoa mafunzo ya ufundi stadi, lazima uwe na ushirikiano na wadau, waajiri, watu wenye viwanda na watu binafsi wanaofanya shughuli mbalimbali. Sasa katika kufanya ushirikiano huo inakusaidia kuhakikisha tunapunguza zile gap ambapo mwanafunzi amekuja amefundishwa, akitoka akienda kule kiwandani au kwenye ajira, manake inasaidia kupunguza. Unaweza kuta kuna kingine mwalimu hajamfundisha, lakini amefika kule kwenye eneo la kazi anaweza pia akafundishwa. Kwa jambo hilo linatusaidia kupunguza ile mismatch au kureduce gap zile ambazo zitatokea. Kwa hiyo kwenye kikao chetu hiki cha leo na kongamano la leo ni muhimu kwa ajili ya kukaa na wenzetu wanaosimamia katika ile eneo la ukarimu na utalii, Ili kuweza sasa kujadiliana nao kuona namna gani tunazidi kushirikiana ili kuhakikisha kwamba yale mafunzo tunayoyatoa yanakuwa na ubora, lakini wale ambao wanaenda kufanya kazi nao wanakuwa na ubora kutokana na ile nia na mahitaji yao ambayo wako nayo wale waajiri. Kwa hiyo tunaamini katika kufanya hili litatusaidia sasa kuhakikisha wale wahitimu wakiingia kwenye soko la ajira wanakuwa na uwezo zaidi na wanafikisha ile hari ya wale wanaoajiri kuona kwamba lengo la mwanafunzi huyu au mhitimu huyu kufanya naye kazi linakuwa limefikiwa. Kwa sisi tunaona kwamba ni jambo zuri na tunaona kwamba kushirikiana nao ndio nguzo yetu ambayo sasa hivi ndio tunayoisimamia. Lakini katika kufanya hivyo sasa hivi tunafanya kitu ambacho tunaita VETA na mafundi mahiri. Mafundi mahiri tunasema ni kwamba wale wote ambao wapo kule katika maeneo ya ajira au soko la ajira na wanafanya shughuli mbalimbali, watu wa huduma mbalimbali ambao mwisho wa siku wanakuja kuwachukua wanafunzi wetu au wanafanya nao kazi. Sasa tumesema sasa hivi tunashirikiana nao waweze kufundisha na wao katika vyuo vyetu, kuja na kutoa mada, kuwafundisha vijana au vijana kwenda katika yale maeneo yao. Kwa hili tunazidi kulisisitiza na tunaamini tutaenda nalo vizuri pamoja na wadau hawa ili kuhakikisha yule kijana anayesoma mafunzo ya ufundi stadi basi anapata ujuzi na anapata uwezo wa kuweza kufanya kazi mbalimbali na ujuzi mbalimbali kulingana na mahitaji ya soko la ajira. Lakini sambamba na hilo tunasema kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya hili zoezi la Royal Tour na kuja na kuwezesha watalii kuweza kuongezeka hapa nchini. Sasa ili watalii waweze kufika katika maeneo na kuweza kuhudumiwa, maana yake lazima tutizame sekta hii ya utalii na ukarimu ili kuhakikisha kwamba wale wanaoenda kutoa huduma basi zile huduma tunazozitoa zinakuwa katika ubora wa hali ya juu ule unaohitajika. Kwa hiyo ni vema kumwandaa vizuri yule anayeenda mwisho wa siku kutoa hizo huduma. Kwa mashirikiano haya tunaamini kwamba tunaenda kushirikiana na wenzetu katika kuhakikisha kwamba tunatoa mafunzo, lakini kutuenda kutatua changamoto mbalimbali ambazo zitatusaidia kuhakikisha kwamba tunamjenga muhitimu bora mwenye uwezo na ambaye akifika katika soko la ajira ataweza kufanya kazi kwa ujuzi ule unaohitajika. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nipende kukukaribisha sana katika tukio letu hili la leo, na mkoa wetu wa Dodoma umekuwa ndio mkoa pekee tukifanya zoezi hili. VETA kama nilivyosema, tuko katika mikoa yote na tutaendelea kupita katika mikoa yote kuhakikisha kwamba tunakutana na sekta mbalimbali ili mwisho wa siku tuweze kusikiliza na kuweza kuona tunatatuaje na kuwatengeneza vijana ambao watakuwa na ujuzi na umahiri ule ambao unahitajika katika soko la ajira. Nipende pia kuwashukuru wadau wetu kwa kuweza kuja na kuweza kushiriki.
Utengenezaji wa vifaa vya maofisini, na kuna solar, kuna bioenergy, kuna wind energy. Kwa hiyo zote hizi ziko katika sekta moja ambayo inaitwa ni sekta ya ufundi wa umeme. Sekta 13 hizo ni ufundi wa vyuma, ufundi umeme, ufundi ujenzi, ufundi magari, huduma za biashara, ufundi mavazi na nguo, usafiri na uchukuzi, uziduzi. Uziduzi ni ufundi kwa ajili ya migodi au madini, kwa Kiingereza inaitwa extractive sector. Ufundi wa uchapishaji, ufundi wa nywele, urembo na umaridadi, kilimo na usindikaji chakula, sanaa za mikono na maonesho. Na sekta yetu ya 13 ni utalii na huduma za hoteli, ambayo ndio tunaiongelea siku hii ya leo. Katika sekta hii kuna mitaala mbalimbali. Kwa mfano, kuna mtaala wa housekeeping, mambo ya usafi wa majumbani, food, beverage sales and services, mambo ya kuhudumu vyakula pamoja na vinywaji, food production, mapishi, front office operation, mambo ya mapokezi, tour guide, mambo yale ya utalii, travel agent and operation. Utaratibu wa utengenezaji wa mitaala hii unafuata nyanja tofauti tofauti. Kwanza kabisa, mitaala haitengenezwi kwa namna ambavyo tunawaza sisi VETA kwamba tutengeneze mitaala, ila kuna kitengo cha soko la ajira Ambao huwa wanaenda katika sehemu mbalimbali na kufanya tafiti. Baada ya kuja na ile ripoti inaonyesha kwamba wadau mnataka nini, ndipo ambapo mitaala inatengenezwa. Na katika hatua ya kutengeneza mitaala hiyo, wadau wawakilishi wa kwenu nyinyi wadau wanakuja pamoja na wataalamu kutoka maeneo tofauti tofauti, kwa kuzingatia kwamba mwanafunzi ambaye anamaliza au ambaye anahitimu katika mafunzo ya ufundi stadi anakuwa na sehemu tatu ambazo anaweza kuelekea. Sehemu ya kwanza anaweza kajiajiri, kwa hiyo tunawatafuta waajiri wanahusika katika kutengeneza mtaala. Sehemu ya pili ambayo mwanafunzi anaweza kuelekea ni kwenye kuajiriwa. Kwa hiyo tunawatafuta wale waajiri ambao nao wanahusika katika kutengeneza mtaala. Na sehemu ya tatu ni kuendelea mbele, yani mafunzo zaidi katika ngazi za juu. Kwa hiyo huwa tuna wadau pia kutoka vyuo vikuu au vyuo ambavyo vinaendelea. Baada ya mwanafunzi wetu wa kuhitimu mafunzo ya vocation, mafunzo ya ufundi stadi, anaweza pia kujiendeleza mbele. Wapo wengi tu ambao wamefika mpaka level ya masters na kwa kupitia kwenye ufundi stadi. Kwa hiyo hao wote ni wadau ambao tunawaalika katika kikao kazi cha kutengeneza ile mitaala. Baada ya mitaala hiyo kutengenezwa, huwa tunakuwa na kamati ya ushauri za kisekta, inaitwa Trade Advisory Committee. Hiyo kamati ni kamati ambayo inakuwa imeteuliwa, wale wajumbe wake wanakuwa wameteuliwa na bodi ya VETA. Kwa hiyo wapo kisheria kabisa, wanapitia ule mtaala baada ya kutengenezwa na wale wadau. Na katika wadau hao nimesahau kutaja mwalimu, na mwalimu wa fani husika na kuwepo katika kile kikao kazi cha kutengeneza mtaala. Kwa hiyo baada ya kutengeneza ule mtaala tunauwasilisha katika hiyo kamati, na kamati inapitia. Na kamati wanaundwa watu kwenye au wajumbe wanaundwa kutokana na mahili zao. Kwa hiyo wanashauri kama kuna kitu hakijakaa sawa, basi wanakirudisha, tunarekebisha. Baada ya hapo tunaiwasilisha mitaala yetu katika Baraza la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET ili kuweza kupata ithibati. Baada ya kupata ithibati, mitaala hiyo hurudishwa na kuweza kufanya kuwaelekeza walimu. Kwa Kiingereza inaitwa dissemination. Tunafanya dissemination. Baada ya hapo mitaala inaendelea kutekelezwa. Mitaala yetu inatengenezwa kwa muda, kutumika kwa muda wa miaka 5, na baada ya miaka 5 inafanywa marejeleo, ambapo kitengo cha utafiti wanaenda tena sokoni, wanaulizia kuhusu utekelezaji wa hiyo mitaala yetu, na vile vile kitengo cha quality assurance kupitia monitoring and evaluation ambazo zimetawanyika kuanzia ngazi ya makao makuu, kanda na mpaka chuoni. Tunapata mrejesho kuhusu hiyo mitaala. Kwa baada ya kupata yale maoni, tunakuja tunakaa tena, tunayaingiza yale maoni ambayo wadau wanakuwa wameyatoa ili kuboresha mitaala yetu. Naomba tujipigie makofi kwa kuwa na sisi ni wadau katika kutengeneza mitaala. Katika mafunzo ya ufundi stadi, naomba nitangaze kwamba ada ya kusoma mafunzo ya ufundi stadi VETA ni shilingi 60,000 kwa mwaka. Shilingi 60,000 kwa mwaka. Mara nyingi tukitamka ni shilingi 60,000, watu wanaona kama tumekosea, labda ni 600,000. Sio ya 600,000, ni zile elfu kumi kumi sita, ni 60,000 kwa mwaka kwa kozi ya muda mrefu. Na vile vile au ni kwa wanafunzi wa kutwa. Kwa wanafunzi wale wa bweni ni shilingi 120,000 kwa mwaka. Ni kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu serikali imeweka fedha kwa ajili ya mafunzo hayo ya muda mrefu. Lakini pia tuna mafunzo ya muda mfupi ambayo hayo gharama yake unaweza ukasema ni kubwa zaidi kwa sababu yenyewe hayana ufadhili, ila sio kubwa sana, ni gharama ambayo imeratibiwa na imesimamiwa. Kwa hiyo kwa chuo na chuo inatofautiana kulingana na mazingira, kwa sababu unapotoa mafunzo ya ufundi stadi kuna vifaa ambavyo vitahitajika. Kwa mfano katika mapishi kutahitajika kununua vile vifaa kama ni mchele, chumvi, nini, kila kitu. Kwa hiyo gharama inaratibiwa kulingana na chuo husika na mazingira yaliyopo.
Nadhani tunaelewa bei ya vifaa kwa mkoa na mkoa zinatofautiana. Namna ya mafunzo, utolewaji wa mafunzo ya ufundi stadi yanavyotolewa, yanatolewa kwa namna tano. Tuna mafunzo ambayo yanatolewa vyuoni, institutional based. Yaani mwanafunzi ni lazima aje chuoni ajifunze. Kama wanafunzi wetu mnavyoona hapo, lazima waje chuoni wajifunze. Na vile vile tunayo mafunzo kwa njia ya RPL, recognition.
Chetu hiki cha mkoa cha Dodoma kilianza rasmi mwaka 1983. Ni chuo kikongwe na kufikia leo kina umri wa miaka 41. Chuo kina uwezo wa kuchukua wanafunzi 600 na chuo kimesajiliwa na kupata ithibati kamili ya Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi, namba ya usajili 530. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninaomba niseme kwa kifupi kabisa shughuli ambazo chuo tunakifanya, ambapo pamoja na mambo mengine muhimu kabisa kuendesha programu za muda mrefu na mfupi katika jumla ya sekta 7: ujenzi, umeme, matengenezo ya magari, uchomeleaji vyuma, uungaji vyuma, lakini pia kama ambavyo leo tupo hapa katika sekta ya hoteli na utalii, tunatoa programu, jumla ya programu 4. Lakini pia jukumu lingine la chuo ni kutoa ushauri elekezi, na ndio maana pia tuko na wadau leo hapa na tuko tayari kupokea maelekezo na mawazo ambayo mtatupatia. Kwa hivyo tunafanya ushauri elekezi katika maeneo mbalimbali ya mafunzo ya ufundi stadi. Lakini pia tunafanya tafiti kushirikiana na ofisi yetu ya mkurugenzi wa kanda na VETA makao makuu. Lakini pia kama sehemu ya karakana tunafanya uzalishaji. Na tunazo karakana zetu kuu ikiwepo karakana yetu ya hoteli kama ambavyo nitaelezea na mchango wake. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ambavyo nimeeleza hapo awali, tuna jumla ya wanafunzi 660 katika ngazi ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na kama ambavyo nimesema pia tuna jumla ya fani 17 na zote zinajikita katika kuzalisha mafundi mahiri kabisa katika maeneo yote hayo, ikiwemo sekta ya hoteli na utalii. Mheshimiwa mgeni rasmi, sekta ya utalii na ukarimu kwa hapa chuoni kwetu ina jumla ya fani 3, ikiwa ni pamoja na upishi, huduma ya chakula na vinywaji, lakini pia na usafi wa vyumba pamoja na udobi. Kwa mwaka wa masomo wa 24/25 chuo kina jumla ya wanafunzi 47 wanaosomea sekta ya utalii na ukarimu. Mafunzo kwa vitendo ambayo tunayatoa sisi hapa chuoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama chuo tunayo maeneo au mafunzo katika maeneo matatu. La kwanza, mafunzo ambayo yanatolewa na walimu katika karakana zetu zilizoko hapa chuoni, ikiwemo karakana yetu ya hoteli yenye jumla ya vyumba 39. Lakini pia tunayo mafunzo kwa vitendo kupitia kwa wadau kama viwanda, mahoteli pamoja na kampuni mbalimbali zilizopo hapa mkoani Dodoma na nje ya Dodoma kwa programu maalum ambayo tunaiita orientation programs pamoja na day release arrangement pamoja na study tour. Na ya tatu ni mafunzo maalum ya vitendo ya mahali pa kazi maarufu kama Industrial Training Program au Industrial Practical Attachment. Mafunzo haya yanatolewa katika kama sehemu ya mwisho ya utaini wa ujuzi kwa vitendo kwa wanachuo wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kinazo karakana mbalimbali, lakini kwa muktadha huu wa leo chuo kina karakana kuu ya hoteli yenye jumla ya vyumba 39. Kati ya hivi kimoja ni chumba maalum kwa ajili ya wateja tunakiita suite, pamoja na mgahawa mmoja. Lakini pia tunayo baa moja na tuna ukumbi mkubwa mmoja wenye kuingiza watu 150, lakini pia wengine wenye kuingiza watu 80. Tuna kumbi ndogo ndogo pia 4 kwa ajili ya semina na karakana kwa ajili ya kufulia nguo kama supplement kwa ajili ya programu zetu tunazotoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mchango wa sekta ya hoteli na utalii kwa chuo cha Dodoma na namna ambavyo chuo kimejikita katika kutekeleza hiyo ni mkubwa. Kwanza kabisa, sisi kama chuo tumeendelea kutoa mafunzo yanayokidhi viwango na yenye kuzingatia ithibati ya Baraza la Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET, yanayowawezesha vijana wetu kujiajiri, Kuajirika na pia kujiendeleza kielimu ndani na nje ya nchi. Lakini pia eneo lingine ambalo chuo tunatekeleza ni pamoja na kupeleka wanafunzi viwandani kwa ajili ya kupata mazoezi kwa vitendo, na kupitia hii tumeweza kuboresha mahusiano kati ya sisi na wadau, lakini pia tutaendelea kuyaboresha na wadau wetu kama ambavyo tumewaalika kupitia ofisi ya mkurugenzi wa kanda, lakini pia na kwa mkurugenzi wetu mkuu mwenyewe. Lakini pia eneo lingine chuo kimeweza kuzalisha wataalamu katika sekta husika na hivyo kuchangia katika kuboresha huduma. Chuo kimechangia kukuza pato la mwananchi mmoja mmoja na kutoa mafunzo ya muda mfupi kuanzia wiki 2 mpaka miezi 3. Na muhimu kabisa, ndugu wadau, mtakubaliana na mimi na ni mashuhuda wa mchango mkubwa wa Royal Tour ambayo iliasisiwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kwa kweli zoezi lile au tour ile iliweza kuleta mchango mkubwa sana na kuongeza idadi ya watalii. Naomba tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Ombi letu sisi kwa wadau, kama ambavyo Mheshimiwa mgeni rasmi nimeeleza, kwa kuwa serikali imetumia gharama kubwa kuwezesha uwepo wa karakana hii ya hoteli yenye vyumba 39 kama ambavyo nimeeleza, pamoja na kumbi mbalimbali, chuo kipo hapa kuwaomba wadau kuweza kuitumia fursa hii kupata huduma, lakini pia na kutumia karakana zetu kwa ajili ya kuboresha ujuzi wao. Na hii itaiwezesha jamii, lakini pia na kuwapatia wanachuo wetu maeneo ya kufanyia mafunzo na kwa vitendo zaidi, ili waweze kupata vijana wenye ujuzi unaoendana na soko la ajira. Ombi letu lingine kwa wadau mlioko hapa, ikiwemo na mwenyekiti, kutusaidia kwa wanafunzi wetu kuweza kupata maeneo ya kufanyia mafunzo kwa vitendo.